Nyuki wanatajwa kati ya wadudu namba 5 hatari zaidi duniani kwa sumu kali na tabia yao ya kushambulia kwa wingi. Lakini pia nyuki si tu hatari, bali pia ni wahusika wakuu wa vifo zaidi ya 50 kwa mwaka. Lakini hapa nakutana na stori za kushangaza kidogo kutoka kwa mzee Busombo hapa wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Jimbi TV tumesafiri kutoka Dodoma hadi Kahama, ni takriban kilomita 536 hadi 539. Ndipo tukachukua usafiri maarufu kama bodaboda takriban kilomita 35 hadi kijiji cha Mwakuhenga, kata ya Mwanasi, wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga. Ndipo tukakutana na mzee Busombo. Tulistajabu kuona nyuki wengi wakitoka ndani kwake anapolala na jikoni, kwa maana ya vyumba vyote ama nyumba zote mbili. Nikapata shauku ya kutaka kujua kuwa anawezaje kuishi na wanyidudu hatari kiasi hiki duniani. Ndipo hapa anaeleza.
Nene nalī Sombo, nalīmyalīlwa wa Shinyanga.
Kwa majina naitwa Busombo, ni mzaliwa wa Shinyanga vijijini.
Nene nalīna myaka lelo 4 ng'wenūmu.
Nina miaka leo 4 nikiwa kwenye kijiji hiki cha Mwakuhenga.
Nazengaga henaha nane jiza lūlū īnzūkī jenīji lelo jilīna myaka 3 henaha.
Nimefika nikaanza kujenga nyumba zangu hizi mbili kama mnavyoziona, lakini baada ya muda kuna nyuki walitokea na kwa sasa wana zaidi ya miaka 3.
Ja badūgū lūlū jūbiza, nī kaya yise jilīkoye ūkūbababa.
Hawa nyuki ni tuseme ni wa ndugu. Ninaposema wa ndugu namaanisha ni wa ukoo. Hata kwa wazee wangu wapo, baba upande wa baba wapo, upande wa mama wapo.
Ndio maana hamo hūkwiza hangī na mayūkī hangī abīlī henaha.
Na ndo maana ya kuwa na nyuki mara mbili kwenye nyumba ninayolala na jiko ninalopikia.
Ūbūkī lūlū bonzūkī jiji būkashikaga sehemu nūlū kila mwaka miaka 3 yeniyi, kwanza ovuna mara ngapi
Natalī gete yaya ūkūjingīja īhaha natalī.
ndani ya miaka 3 yeniyi?
Yaani īmyaka 3 yenīyī līkashikaga sehemu hangī lyageha hangī hoyi. Sasa ūbūkī bobiza boshila ho, jigabūla gasama.
Gayo gashumuka kusamilaga mahali na mahali kila
Gaja gete gangī,
jiza jinga.
ndūhū galaja dūhū gageha hoyi.
Kuhusu asali, tangu zije sijawahi vuna, kwa sababu inafikiaga wakati asali wana kwamba ukitaka kwamba saizi nivune asali wanapotea. Kwa hiyo tangu zije sasa hivi ni zaidi ya miaka 3 sijawahi vuna. Ukitaka kwamba uvune, nyuki wanaweza wakahama, na wakihama wanajigawa, nyuki inabaki chache ila wengi wanaondoka. Kwa hiyo sijawahi vuna asali.
Kwa hiyo lūlū tūhaye lūlū maswala ga banhū balī nashida mbalimbali gīkī nzūkī mkaya bawahi kūkūsanga nūlū bafuma balīchola nzūkī ja mkaya kwaajili ya kūbeja būgota bo.
Bakahayaga ila ūnene hangī nane natabīngījaga lūūlū. Ūlū bahaya bakatandaga na chene būkī bīnje nane ndūhū lūūlū nakīja nane ūbūkī balīntandaga na bafumu.
Hawa nyuki kwa mila ya Kisukuma wana maana kubwa sana, hususan kwa waganga wa kienyeji. Mara nyingi walikuwa wananikuta waganga wa kienyeji wananiomba niwatolee asali, lakini mimi sijawahi toa asali kwa sababu na mimi ni ndugu zangu. Kwa hiyo siwezi nikatoa kitu kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine. Ila kwa upande wa mila ya Kisukuma hawa nyuki wana maana kubwa sana, hususan masuala ya uganga.
Nūlū hamo ūlū wiza munhū ūlīnahela lūlū kwamba alīchola īhaha, ūdūla ūng'winha kulingana nīhela īyo ūntagīja bebe.
Natīnawahi lūlū ūkwīta mbatī īyī kwīnja.
Nalīyombela munhū wiza dūhū itoke akwinha hela nīyo kiasi jilībiha, yaani ng'winhage nūlū shida nūlū ūtengaga nūlū milioni ūdūla ūng'winha īnzūkī jingī nūlū būkī.
Hamo gītī munhū nang'hwe alīhaya ila ūnene natale gete ūkwīta mbatī.
Kuhusu mtu aliyekuja kwamba anipatie pesa niweze kumtolea, hilo linawezekana. Naweza nikasema kwamba wacha nimtolee na mimi nipokee hii pesa, lakini unapoenda kwamba kwa ajili ya kutoa kwamba leo nitoe asali, asali huwezi ukaikuta, sababu unaenda kukuta pale hakuna asali zaidi ya nyuki tu. Kwa hiyo unashindwa jinsi ya kutoa asali.
Amo gītī ūkūbabūgīlīja lūlū abatale gītī tūhaye gīkī bagūkū amanhū ūkababūgīlīja īkale gīkī hamo īnzūkī ījī lūlū hamo jilīnamaana yīngī hamo yakunisaidia zaidi nūlū hamo ūsata nasataga nūlū jūniluma nūpīla, nūlū maswala gane ga afya dūhū, maswala ga ulinzi bo afya, kwikala shikū ningī bila kūsata jikambīlījaga gogohe ūkūfwatilia ūbabūgīlīja gīkī tofauti nakwikala dūhū jilīnafaida kī yīngī?
Īfaida ya nzūkī jenīji ūmo tobabonelaga dūhū nū ahakaya, babizaga ūlū būjingīja ūbūkī bokūlīla dūhū hakaya henaho, nūlū akiza munhū akūlīla hakaya dūhū henaho, yalī faida yeniyo dūhū. Nūlū nīhaha nūnakaha kwīnja nene, matumizi dūhū gītī gahakaya kaya henaha dūhū, ila amashida gītī agangī agalīhaya banhū gīkī īnje bobūgota, genayo gangī nago.
Faida ya hawa nyuki nishawahi kuwaulizia wakubwa, ama nilikuwa naona faida hata kama nilipokuwa pale nyumbani nilikuwa naona faida yake ni pale tunapoapua wale nyuki ni kwa ajili tu ya chakula cha nyumbani, lakini sio kwa masuala ya imani. Hata kama mtu yeyote akija akitaka asali ni atumie hapo hapo nyumbani na wala asibebe, kwa sababu akibeba anaweza akafuatwa na nyuki. Hiyo ndo faida tulikuwa naiona. Hata mimi hapa nikiamua kwamba nifuatilie kwa ajili ya kutolea asali, ni hapa hapa tu matumizi yangu ya nyumbani kwa ajili ya chakula.
Nalīsunga nene ahenaha, ījoyi jiza dūhū jūlisanga lyalī hasī aho, jingīla moyi, nūlītūla lūlū henaha nūjitūla lūlū gīkī jikale hasoga.
Hiki kinu kipindi zinakuja kilikuwa chini, sasa na mimi sikuwepo. Nilipokuja nikazikuta zimeingia kwenye kinu. Sasa nikaona nizitoe hapo, baadaye nikakipandisha kule na zikiwemo nikakipandisha hapo na mpaka saizi mnakiona kipo hapa hapo.
Ya lūlū jalī ningī gete, jalokalaga mpaka henaha ila īhaha lūlū jagehile, hīndiyo maana jūmala nūbūkī lūlū.
Kwa sasa ni chache, zilikuwa nyingi mpaka zinafika kule kwenye kinu, ila kwa saizi zimemaliza asali na zimepungua. Hazikuwa hivi, zilikuwa nyingi mpaka zilikuwa zinajaa juu ya kinu.
Jenīji lūlū hījachiza kale īji, hī jilīna myaka lelo 3.
Hii ndo nyuki kubwa ambayo ilikuja mara ya kwanza kabisa na saizi ina zaidi ya miaka 3. Na niwapeleke kwenye nyuki ya pili ambayo yenyewe haina muda mrefu sana.
Akenaka hako kizile haha akenaka katīnamala nūng'waka aka, kalīna myeji
Hii ndo nyuki ambayo imekuja saizi, haijamaliza hata mwaka, ina miezi tu.
Ndio.
Ina asali sana.
Kwa habari za makala, simulizi, mikasa na matukio yote ya kijamii, wasiliana nasi kwa simu namba 0627589709. Jimbi TV, sauti yenye nguvu.